Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Nabii Tatu, ninatokea katika huduma Mafunuo chini ya mama yangu Nabii Mary. Kwa hiyo sasa ninapenda kuambia wana wa Mungu, muda huu sio muda wa kucheza tena, muda ambao wa kukaa na Mungu karibu. Mwana wa Mungu, usidhani kwamba katika dunia hii umefika. Hii dunia tunapita tu. Hii dunia ni ya muda mfupi sana. Maana Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, sura yetu, ili akatawale ndege wa angani, samaki wa baharini, vyote vilivyomo hapa duniani viko chini ya mwanadamu. Kwa hiyo sasa, mwana wa Mungu, kwa kweli, embu simama katika imani isiyotetereka. Vyote hivi katika dunia hii ni viko chini yako. Mwanadamu, wewe ni mtu mkubwa sana. Kwanza mwanadamu umeumbwa kwa mfano wa Mungu, sura ya Mungu, ili uje kutawala. Kwa nini shetani akutawale? Usikubali mwana wa Mungu kutawaliwa na shetani. Shetani ni mdogo sana. Wewe mwanadamu, ondoa hofu iliyokuwa katika moyo wako, uruhusu imani na moyo wa ujasiri ili umuone Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo mwana wa Mungu, lazima ukafunguliwe, lazima ukaponyeke, umjue Mungu wa kweli. Shika moyo wako hapo ulipo, shika moyo wako, wewe kijana, wewe baba, wewe mama, embu shika moyo sasa. Ninakwenda kuomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa hofu katika mwana wa Mungu. Ninaingiza roho ya ujasiri, ninaingiza imani isiyotetereka. Lazima Mungu aingie ndani yake kupitia jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ninafungua baraka, ninafungua mafanikio, ninaweka amani. Kila ugonjwa uliokuwa ndani ya moyo wake kuanzia sasa unaenda kutoweka. Asante Baba wa mbinguni, kupitia jina la Yesu nikiomba nikiamini, amen. Sasa mwana wa Mungu, kwa kweli ninapenda kuzungumza na wewe. Utulize moyo wako, uwe na imani na mawazo yako na masikio nipe, mwana wa Mungu. Mwanadamu, wewe ni mtu mkubwa. Ninasema hivyo kwa sababu ndani yako kuna uungu. Huo uungu ni Mungu ameuweka ili aingie ndani yako akutumie kama chombo chake. Kuanzia sasa, wewe mwanadamu ni chombo. Iko chombo ni chombo ambacho Mungu amekiandaa ili aingie ndani yako akutumie. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa, hiki chombo lazima kikatumike kwa Mungu. Mwanadamu, usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu. Ujijue kwamba wewe ni Mungu mdogo hapa duniani. Mungu ambaye unaendelea kuumba katika dunia hii. Hii dunia sio ya paka, sio ya mbwa, sio ya nguruwe, sio ya ng'ombe wala mbuzi. Hii dunia ni ya kwako wewe. Kwa hiyo sasa, mwana wa Mungu, tawala katika dunia hii. Nenda katika roho ya ujasiri na kujiamini. Imani ndiyo uchawi wako, imani ndiyo uganga wako, imani ni kile utakachoamini, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa, mwana wa Mungu, ukiamini bila wasiwasi, mambo yako lazima yakafanikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa, mwana wa Mungu, usiwe na wasiwasi. Mungu amekupa roho ambayo hiyo roho ni roho ya ujasiri ya kupambana na vitu mbalimbali, ndio maana akakupa kumiliki. Mwanadamu unafeli pale unapoweka kitu kinachoitwa hofu. Ndio maana Mungu akasema hofu ni dhambi, mashaka ni kifo. Mwanadamu utakapokuwa na hofu lazima uteseke katika dunia hii. Hii dunia siyo ya kuteseka tena. Yuko Mungu aliye hai, Mungu wa kinabii, Mimi ni nabii Tatu, ninasema kuanzia sasa huyu Mungu lazima akajulikane kwenye maisha yako. Lazima akakuponye kwenye maisha unayopitia, mwana wa Mungu. Lazima akaonekane kwa jinsi ya ajabu popote palipo ugumu, akaeke wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa hofu mwana wa Mungu, ingiza roho ya imani, eka roho ya ujasiri. Tembea ukijiamini, kifua mbele, mwambie Mungu, ingia ndani yangu, ukaniongoze, ukanitetee, ili wewe mwanadamu utembee katika nuru ya ambayo Mungu ameiweka. Hiyo nuru si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana ya hofu mwanadamu? Ndio maana Mungu akasema hofu ni dhambi, mashaka ni kifo, kwa sababu mwanadamu ulivyozaliwa umezaliwa na nuru. Hiyo nuru ilimulika kila kona. Kwa hiyo sasa mwanadamu ulipoingiza hofu, shetani alikusababishia hofu, akaenda kuzima switch ya nuru yako. Akaeka magonjwa, akaeka mateso, akaeka mahangaiko, ameweka kushindwa. Kila kitu unajitamkia mwenyewe, siwezi, siwezi. Shetani sauti yake anaongea katika kinywa chako, alafu mwanadamu hujui. Kwa sababu gani? Hebu simama mwanadamu katika imani kwamba kuanzia sasa ninaweza, hakuna chochote kitakachonishinda kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mwana wa Mungu, ninapenda kukutia nguvu, kukupa roho ya ujasiri. Simama katika imani. Imani ni uchawi, imani ni uganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho mwanadamu amewekewa original. Kama ukikiri udhaifu kwenye maisha yako, utakuwa dhaifu. Kama ukikiri uzima kwenye maisha yako, lazima ukapate uzima. Kama ukikiri baraka kwenye maisha yako, lazima ukabarikiwe. Kwa hiyo mwanadamu, futa udhaifu kwenye maisha yako. Heka roho ya ujasiri, mwambie Mungu ninaweza. Hakuna kinachomshinda Mungu. Mwanadamu, unafeli wapi? Embu simama katika imani, usiogope. Usiogope mwana wa Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa kweli mwanadamu amependelewa sana. Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alitengeneza nafsi, kitu kinachoitwa nafsi. Akachukua tope, akalifinyanga, akatengeneza kuwa mwili. Ule mwili aliveshwa, ndiyo maana mwili utarudi mavumbini ulikotoka, lakini nafsi itaenda kuishi maisha ya umilele. Kuna maisha badala ya maisha ya duniani. Usifikiri duniani umefika, mwana wa Mungu. Mkimbilie Mungu, mkimbilie Yesu. Yesu mtenda miujiza. Ni Mungu asiyeshindwa, Mungu anayeweza. Yesu wa vitendo, Yesu wa kinabii. Yeye ndiye kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Simama katika imani tu mwanadamu. Hapo hapo Mungu alipokuumba akakuvesha mwili, akakupa jeshi la malaika unaongozana nalo. Mwanadamu, jitambue kwamba una malaika. Jitambue una malaika wengi sana wamekuzingira, kwa sababu ulikuwa hujijui kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ulikuwa unateseka maisha ya mateso kama mtoto wa yatima, huna baba wala mama. Yuko Mungu Baba asiyeshindwa, yuko wa kukushindia kwenye maisha yako mwana wa Mungu. Na una malaika wengi, hebu watumie. Malaika Mikaeli ni malaika wa vita. Malaika Gabrieli ni malaika wa kumtuma vitu vyako vilipo akuletee. Malaika Rafaeli ni malaika wa uponyaji. Malaika Yulia ni malaika ambaye anasaidiana kazi na Mikaeli. Kuanzia sasa, e mwanadamu, embu sikia hii sauti ninayokuambia. Simama katika imani. Usisikilize sikilize sauti nyingine. Nyingine sauti zinatokea za shetani tu, zinamtumia mwanadamu ili kukupa ujumbe wa kishetani ili uondoke katika imani yako. Hebu simama katika imani, mwambie Mungu, ninataka kusimama na wewe. Ninataka nikuone kwenye maisha yangu. Ninataka kuanzia sasa ukaniongoze. Utakapokanyaga wewe mguu wako na mimi niweke mguu wangu.
Kuanzia sasa mwanadamu utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiogope. Usiogope mwana wa Mungu. Kuwa na roho ya ujasiri. Usiwe na roho ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Kukata tamaa ni dhambi, mwana wa Mungu. Aliyekata tamaa kesha kufa. Aliyekata tamaa yuko huko kaburini, haonekani tena kwa macho. Lakini mwanadamu kuanzia sasa, simama kama bado unatumia, simama katika imani. Mwambie Mungu, niinue kwa mara nyingine. Kumbe nilikuwa ninakosea, kumbe nilikuwa sijijui, kumbe nina Mungu ndani yangu ambaye wa ushindi wa kunishindia kwenye maisha yangu lazima ukaonekane. Simama katika imani, mwana wa Mungu. Imani ni kile utakachoamini mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope sasa, usiogope. Haya maisha ni ya muda tu, tupo safarini. Hapa ni kama abiria, tupo katika basi, kila mmoja atashuka kwenye kituo chake. Sasa angalia hilo gari, dereva wako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, mwanadamu, unatakiwa umchague dereva aliye sahihi kwenye maisha yako. Dereva ambaye asiyeumbisha wala kukatakata kona. Heka gari kwenye mstari, ukifika Mungu kwamba alitaka ufike mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Embu mchague dereva Yesu Kristo kwenye maisha yako. Kuwa yani mkaribishe Yesu hawe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa, mwana wa Mungu, dereva ukimchagua Yesu hakuna linaloshindikana. Dereva ukimchagua Yesu hakuna gumu ambalo linalo kwama kwama, kila kizuizi kinaenda kutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika imani, mwana wa Mungu, na kusisitiza, hakuna uchawi wala uganga utakaosimama juu yako. Hakuna mizimu itakayosimama juu yako. Una jeshi la malaika mwanadamu. Ulikuwa ujui, unakaa unashika tama, unasema Mungu, kwa nini umeniacha? Mungu, kwa nini unateseka? Ninakuona mama ukiteseka, ninakuona baba ukinung'unika, ukilalamika, kwa nini ninapitia maisha haya? Yuko Mungu wa kukushindia sasa. Leo ninakwambia mwana wa Mungu, yuko Mungu wa kukushindia. Amini tu, kuanzia sasa ushindi upo kwenye maisha yako. Simama kwa mara nyingine, sema Mungu, hakika unaweza, sitoingia tena kwenye mawazo mabaya. Kumbe nilikuwa nakukosea Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa katika imani, mwana wa Mungu, usiogope. Mungu ni wa ishara na miujiza. Mungu wa vitendo zaidi. Mungu sio kwamba yeye imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa sasa hivi. Embu angalia, imeandikwa, imeandikwa, lakini unakuta mwingine anakuambia imeandikwa haifanyi kazi. Imeandikwa haifanyi kazi. Embu soma neno la Mungu liingie ndani yako. Kama nilipokuambia Mwanzo 1:26, alipokuambia Mungu na tumfanye mtu kwa mfano wetu ili akatawale. Lile neno lina maana. Ndiyo maana huduma yetu ikiitwa huduma ya mafunuo. Tunaenda kimafunuo. Kuanzia sasa mwanadamu ni mtu mkubwa, wewe usiogope tena. Hapo unaponiangalia mwanadamu, embu simama. Umemchagua dereva gani kwenye maisha yako? Umemchagua nani ili aongoze maisha yako? Simama katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwanamke, ni nabii mwanamke tatu. Ninaongozwa na mama yangu Nabii Mary. Ni nabii mwanamke, mama yangu wa kiroho. Huduma hii ya mafunuo ni huduma kubwa, huduma ambayo mwanadamu kwa kweli, hebu mtafute Mungu katika huduma hii, utamuona Mungu. Sio Mungu wa maneno tu, Mungu wa vitendo zaidi. Kama unaumwa hapo ulipo, kuanzia sasa yuko Mungu wa kukuponya, yuko Mungu wa kukutetea. Kuanzia sasa amini tu, yuko Mungu wa kukuponya. Shika hapa panapokuuma. Tuombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninaweka uponyaji katika mama huyo, baba huyo, kijana huyo. Ninaingiza uponyaji ndani yake. Kuanzia sasa ponyeka, uponyeke hapo unapoumwa. Shika moyo wako. Ninamuona kijana akiumwa moyo, kamata katika moyo wako.
Mwingine anaumwa kichwa, mwingine anaumwa tumbo. Kamata panapokuuma, mwana wa Mungu. Shikilia kuanzia sasa, mkono wa Mungu kakuguse. Baba, asante kuanzia sasa. Nenda kamguse mtoto wako, ukamlinde, ukamtetee, ukamponye kuanzia sasa, akawe mzima kwenye maisha yake. Asante Bwana Yesu, kuanzia sasa anaenda kupata uponyaji na kuwa mzima katika jina la Yesu. Nimeomba nikiamini bila wasiwasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, kamata maji hapo ulipo. Shika maji. Twende kuomba na wewe. Bwana Yesu, ninabadilisha hayo maji kuwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninaenda kuondoa kila ugonjwa uliokuwa ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu, endelea kumponya kupitia hiyo damu ya Yesu. Inaenda kumtia nguvu, inaenda kumpa roho ya ujasiri, inaenda kumpa moyo kujiamini bila wasiwasi. Kila roho ya hofu iliyokuwa katika moyo wako inaenda kusambaratika kupitia damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu unaenda kumponya sasa. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini bila wasiwasi. Amen.